La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wasikilizaji na watazamaji wangu, inshallah leo tukiwa tupo katika Ramadhani ya 7 na tumeandaa hadithi nambari 7. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie hizi hadithi ninazozitoa kwanza ziingie ndani ya kifua changu na baadaye ziingie katika vifua vyenu nyinyi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala tasakharu fa inna fi suhuri baraka. Kutoka kwa Abu Huraira radhi Mwenyezi Mungu ziwe juu yake amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake, tasakharu, kuleni daku, chelewesheni kula daku, lakini mule daku. Fa inna fi suhuri baraka, kwani hakika katika kula daku kuna baraka nyingi kabisa. Muttafaqun alayhi, imepokewa na Bukhari na Muslim. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mtume wa sallam ametuhimiza swala zima la kula daku, na kula daku ya hapa imezungumzwa ile daku ya kuchelewesha, yani kula usiku wa mwisho, usiku wa mwisho kabla ya kuingia alfajar, basi mtu ale daku chochote kile ale, ikiwa maji, ikiwa tende, ikiwa chochote kile atachokula. Kwa hakika ndani ya kula daku huko kuna baraka ndani yake, kuna baraka nyingi sana. Kwanza, miongoni mwa faida zinazopatikana kula daku, kukufanya siku nzima wewe kuwa fiti, usiregee regee, usiwe umekuwa taabani kwa sababu umekula daku, na ndani ya daku hiyo kuna faida kubwa sana, kuna baraka kubwa. Mwenyezi Mtume wa sallam amezungumza habari hizi miaka na miaka. Kwa hivyo ndugu zangu, tusiache kula daku. Wengine wanakula daku wanasema mimi siwezi kuamka usiku, anakula mapema saa 4, saa 5. Ndugu yangu wa Kiislamu, jitahidi. Huu mwezi wa kujitahidi, huu mwezi wa kujinyima baadhi ya mambo na ukaweza kufanya baadhi ya mambo ya kheri, na ikiwemo kama hii kula daku ni jambo la kheri kabisa. Wafakana Allahu lima tuhibbu wa tarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل حياتنا ويفرشها ورود.